Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa siku ya leo. Asante kwa neema yako, asante kwa kibali chako. Tuko chini ya miguu yako Bwana, tunashiriki ujumbe na neno lako. Naomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi, atusaidie, atuongoze, na mwisho Bwana sifa zote zikurudie wewe. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kwa majina naitwa Joseph Mondoto, nimeokoka na mpenda Yesu. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na masaa ambayo ameniruhusu mimi nipate kushiriki ujumbe na nyinyi. Neno letu la leo linatoka kwa kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa 25 mstari wa 31 mpaka wa 46. Katika neno letu la leo, ujumbe ambao uko hapo, kichwa cha neno ni siku yangu na Bwana. Siku yangu na Bwana itakuwaje? Kwa sababu katika mstari wa 31 kitabu hiki cha Mathayo nasema kwamba hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika ufalme wake na malaika wake watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ya neno hili, na siku hii ya leo ni siku ambayo najaribu kutafakari siku ile ambayo Kristo atakapokuja. Tumesoma kwamba Yesu atakuja na utukufu wake pamoja na malaika zake wakiwa pamoja naye wakija juu mawinguni. Lakini atakapokuja basi atatawanya ama atatugawanya kama vile mchungaji anavyogawanya kondoo na mbuzi. Na hapo kondoo ambao watakuwa ni wale ambao wamekuwa mkono wake wa kuume, atawaambia kwamba nyinyi nyote njooni kwangu mliobarikiwa na Baba yenu tangu misingi ya ulimwengu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yale ambayo tumekuwa tukifanyana mazuri, basi tutapata na kurithi ufalme wa Mungu. Lakini wale wote ambao walikuwa wakifanya mabaya, wale wote wataitwa mbuzi na watawaambia wakae mkono wa kushoto warithi moto wa milele ambao waliotengewa shetani na malaika zake. Basi siku ambayo Kristo atakuja itakuwaje kati yangu na wewe? Yale unayotenda wewe katika maisha yako, je, yatakuwa yanampendeza Mungu hata upate kuwa mmoja wa kondoo ambao watakuwa mkono wa kuume? Je, yale ambayo unayoenenda nayo yatakuwa yanapendeza machoni pa Mungu ili tupate kurithi ufalme wa Mungu pamoja naye? Samueli ametukumbusha katika kitabu chake cha Samueli mlango wa Samueli wa pili mlango wa 23 mstari wa 3 na wa 4. Amesema ya kwamba yule ambaye atakaye waongoza wanadamu katika haki, basi wataangaziwa nuru, watakao wanaangaziwa nuru kama vile jua linavyochomoka mchana masaa ya asubuhi, nuru yake inavyoangaza bila hata wingu. Basi hao ambao wanaongoza katika haki hivyo ndio watakavyoangaziwa. Je, sisi katika uongozi wetu, sisi katika utawala wetu, mahali tumepewa uongozi, mahali pale tumepewa mamlaka, je, tunafanya uongozi wetu katika haki? Kama hatufanyi katika haki, basi tutakuwa kama wale ambao wanaitwa mbuzi, ambao wanaambiwa kwamba waende katika moto wa jehanamu, moto wa milele. Basi ombi langu na tamanio langu ya kwamba mimi pia niwe mmoja wa wale ambao watakao kuwa ni kondoo, ambao watakao kuwa wanarithi ufalme wa Mungu. Mpendwa ndugu yangu, wewe ambaye unanitazama, ni ombi langu ya kwamba tupate kujitafakari. Katika dunia hii tunapita, katika dunia hii iko siku ambayo tunamsubiria mwana wa Adamu akija pale mawinguni. Je, siku hiyo ambayo atakapokuja, siku hiyo ambayo atakayokuja na kutoa uamuzi, tutakuwa wapi? Yale ambayo tunayoenenda nayo yanapendeza? Je, hapa kanisani tunapochangamana tunakuwa watu wa kila aina, watu wanaofanya mema, wanaofanya mabaya, hatujuani wala hatufahamikiani. Lakini siku ambayo atakayokuja, sisi wote Mungu anatujua na anatufahamu. Basi tuombe Mungu sana tusaidie, na siku ya leo tunyenyekee kwa Mungu, tupate kutubu yale ambayo tunafanya yasiyopendeza kwake, tupate kumrudia na tupate kukaa katika hali ya utakatifu, ili atakapokuja atukute tukiwa tayari tukimngojea. Na tena lingine kwamba tufanyiane haki, tuwe watu wa kutendeana mema, tusiombee wenzetu mabaya, kwa sababu mnambo tunapofanyia wenzetu mabaya basi tunamfanyia Mungu. Ndiposa hapo akasema kwamba nilikuwa njaa hamkunilisha, nilikuwa uchi hamkunivisha. Kumbe tunapofanyia wenzetu mabaya na maovu, basi tunamfanyia Mungu. Mungu atusaidie sana, ili tunapoendelea kukaa kwa dunia hii tufanyiane mambo mema, tufanyiane mambo mazuri, ili atakapokuja basi turithi na tuepukane na moto wa jehanamu ambao ni moto wa milele. Mungu wa mbinguni atubariki tunapozidi kutafakari neno lake hili la siku ya kuja kwake Kristo. Asante Mungu wetu wa mbinguni, nakushukuru.
Kwa ajili ya neno lako naomba Bwana ulibariki, ulitakase tena Bwana, kila aliyelisikia upate Bwana kumsaidia, na hata tena tupate kukaa na kutafakari zaidi siku yako ambayo utakayokuja. Tusaidie Mungu wetu, tuweke katika hali ya kukusubiria, tuweke katika hali ya tumaini la milele, tuweke katika hali Bwana ambayo ni ya kutenda mema, na utakapokuja Bwana tuwe warithi pamoja nawe, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.